Mengi yamezungumzwa na walionitangulia akiwemo Sheikh Kundecha na Sheikh Katimba. Mimi nitazungumzia nukta mbili kubwa na kwa ufupi. Kwanza ni kuwataka Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakumbuke neema. Siku zote tunatakiwa tukumbuke neema kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Sura Al-Imran, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu mlipokuwa ni maadui, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akawafanya mkawa ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo miaka nenda miaka rudi, Watanzania ni kitu hichi kimoja. Tulikuwa hatubaguani kwa sababu ya dini wala jambo au ukabila. Kwa hivyo jambo hili ni kuwataka Watanzania walikumbuke mara kwa mara, waondoshe chuki kati yao. Jambo lote baya ambalo limefanyika, basi watu wasameheane, wawe kitu hichi kimoja. Na hilo likipatikana, basi mambo yote yatapatikana. Hebu tuangalie vita ambavyo vinatokezea nchi za nje za Irani na Marekani kwa sababu ya vurugu tu. Leo maisha yamekuwa ni magumu Tanzania, usafiri umekuwa ni tabu, kadha wa kadhalika. Kwa hivyo hali hiyo ikiwepo Tanzania itakuwa kama hali ambayo inatokea nchi za nje. La kwanza. La pili, katika mazungumzo ambayo yamewasilishwa kwenye ripoti ya Sheikh Kundecha kwa niaba yetu, kuna nukta ya maridhiano. Maridhiano ni jambo ambalo dini yetu limetilia mkazo sana. Sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuingia Maka, yeye na masahaba zake, Makureishi walienda pale sehemu inaitwa Hudaibia, wakawazuia wasiingie Maka kutekeleza ibada ya hija, lakini mwisho wa siku wakaridhiana. Kwa hivyo katika maridhiano kuna huyu atapoteza hichi na hichi atapoteza hichi, lakini kuna vitu ambavyo vitawaunganisha. Kinachotafutwa ni nini? Ni amani. Kwa hivyo mimi kama ni amiri au mwenyekiti wa maimamu na maduati Tanzania, ni kutoa wito kwanza kwa madai wote, mashehe wote, maimamu wote waongelee amani, lakini maridhiano tuipe kipao mbele. Yale ambayo sisi kama Waislamu kuna mambo ambayo tulikuwa tunayahitaji na wasiokuwa sisi kuna mambo ambayo wanahitaji. Tukikaa meza moja chini ya serikali ya Jamhuri Tanzania, nadhani hapo tutafikia pale ambapo tunapopataka. Nimalizie kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema kuna watu wa aina mbili wameingia katika jahazi moja. Jahazi hiyo ikawa ina matabaka mbili, tuseme ni meli, moja iko juu na moja chini. Sasa watu wa chini, watu wa juu walipata neema ya kuwa na maji. Watu wa chini hawana maji. Watu wa chini wakihitaji maji lazima wapande juu kwenda kuchukua maji. Sasa siku moja ifikie watu wa chini wakasema, tunasumbua wenzetu wa juu kwenda kuchukua maji, lakini pia sisi tunasumbuka panda, panda shuka, mnaonaje tukatoboa hii jahazi? Si tuko nini juu ya bahari? Tukitoboa bahari jahazi, maji yataingia na tutaelekea za kwa wenzetu, tutaondoka. Na malizia basi, mnaonaje? Sasa sallallahu alaihi wasallam anauliza, je, watu wale wa juu wakikaa wakasema basi tuachie tu watoboe, kama ni kuzama watazama wao wa chini, sisi wa juu tutasalimika. Je, sallallahu alaihi wasallam asema, je, kama ni kuzama watazama watu wa chini peke yao na watu wa juu watazama? Watazama wote. Na kusudia kusema kwamba pakitokezea vurugu za aina yoyote, mtafaruku wa aina yoyote, watakoangamia ni watu wa Tanzania wote wataangamia. Ndio maana Mungu akasema wattaqu fitna, ziogopeni fitna, kwa sababu la tusibana alladhina dhalamu minkum khaswa. Inapokuja Hazitowagusa wale waliofanya makosa, bali zitawakumba wale waliofanya na wasiofanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana Imam Suleimani kutoka Jumada. Naomba sasa.